Swala la kupeleka umeme kwenye vitongoji ambapo tuko mwisho wa kumaliza vijiji ni swala ambalo ni kipaumbele kwenye serikali ya awamu ya sita, na ndio maana hata mwaka wa fedha unaokuja 2025 tumetenga fedha nyingine kwa ajili ya kuanza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000. Maendeleo ni hatua. Ilibidi tuanze kupeleka umeme kwenye vijiji ili tuweze kufikia yale maeneo ya vitongoji ambavyo havina umeme. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kama vile ambavyo tulianza kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji, tunavyomaliza sasa tunakuja hatua ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, vitongoji vitapata umeme kulingana na jinsi ambavyo tunasogea, lakini nimhakikishie kwa kuwa dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha vitongoji vinapata umeme. Na Mheshimiwa mbunge atakumbuka kwamba tumetoka kwenye vitongoji 60,000 na lakini leo hii tupo kwenye vitongoji 33,000. Tayari kazi kubwa imefanyika. Ni dhamira ya serikali kuendelea kuboresha huduma kwa wananchi ili waendelee kupata umeme wa uhakika. Kama mtakumbuka, yalikuwa maelekezo ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati katika kuhakikisha kwanza wafanyakazi wa shirika wanafanya kazi kwa weledi, na kwa kweli wamefanikiwa sana katika hilo. Lakini la pili, kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za umeme katika majimbo yetu na katika maeneo yote Tanzania. Kuhusu kuimarisha ofisi ya Dumila, tayari tulishaanza kufanyia kazi sio tu kwa Dumila bali kwa majimbo mengine yote ambapo ofisi za TANESCO zipo. Kuhusiana na nguzo za umeme, tumepokea Mheshimiwa mbunge na tunao mkakati wa kueneza nguzo kwa miaka 5 ijayo. Serikali kupitia TANESCO itatekeleza mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Morogoro hadi Dumila yenye urefu wa kilomita 66 na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme katika eneo la Magole Dumila kupitia mpango wa Gridi Imara awamu ya pili unaotarajia kuanza mara tu baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza mwaka 2026. Kazi zilizofanyika katika hatua za awali za mradi huu ni kufanya upembuzi yakinifu na taratibu za kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu zinaendelea. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha eneo la Dumila na maeneo jirani kuwa na umeme wa uhakika na gharama za mradi ni takriban dola za Marekani milioni 39. Mradi wa kujenga kituo cha kupoza umeme pale MBINGA kwa kweli upo katika hatua za kuweza kutekelezwa. Kama mnafahamu, mradi huu unatakiwa uanze kwa awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza ya sasa hivi kukamilika. Tutasimamia kwa weledi mkubwa sana na nguvu kubwa sana ili substation ya MBINGA iweze kujengwa. Kuhusu kupeleka kituo cha kupoza umeme Hanang', ni kweli kituo cha kupoza Hanang' kipo pia katika awamu ya pili ya utekelezaji. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo tunaleta miradi mingi Hanang', nimpongeze kwa kazi yake nzuri anayofanya. Tumhakikishie kwamba baada ya kumaliza awamu ya kwanza basi tutaenda awamu ya pili na wananchi wa Hanang' watapata umeme mzuri kwa ajili ya shughuli zao za maendeleo.
Nishati, tupo kazini.